Wewe na bora ni yani wewe Mwijaku pembeni kuna mbuzi na mchagua mbuzi niende naye polini. Najua akitokea adui atalia mee tutakimbia.
Nini? Hii ni maajabu.
A few moments later.
Ni watu nimeamini walo left group, wewe mdogo wangu kichwa mviringo kweli ume left group. Da. Yaani wewe sio influencer, wewe ni maskini Mwijaku. Yaani ni mtu mmoja mjinga kabisa wa mwisho. Baada ukampiga magoti mtu anakupeleka China, Marekani, huko wapi, India huko kwenda kutangaza makampuni, unaenda kumpiga magoti mchimba madini. Una akili wewe kweli rafiki yangu? Da, yani wewe nichaguliwe kwenda polini wewe na mbuzi, nitamchagua mbuzi, maana hata akimwona adui atalia mee. Da, mtu mjinga. Kwani wewe Mwijaku yatima nini babu? Wewe yatima eh? Da. Bwana, I make sense, I need you. Vitu gani unafanya vile vya utovu wa nidhamu? Tena unaweza kujidhalilisha, unaomba msamaha, unalamba mpaka kiatu che. Da! Babu vipi wewe? Wewe ume left group eh? Da, eh bwana, wana Dar es Salaam wewe, huyu mtu yani nadhani mshajijua, mjifunze kitu kwa huyu mtu wana Dar es Salaam, labda nikwambieni. Yaani hatuna mtu mjinga kama huyu kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Umetufedhehesha sana, lakini umejifedhehesha wewe mwenyewe na maisha yako. Unaenda kumlilia mtu, unampigia magoti, unalia kabisa, unamwomba samani. Baada ukamwombe samani mtu anakusafirisha Ulaya kwenda kutangaza makampuni huko kago zake, unaenda kumwomba samani mchimba madini. Wewe una akili kweli wewe rafiki yangu wewe? Na bichwa lako kama mzinga wa nyuki umekaa kabisa, watu hawakutaki, wamekukataa na suti zako utafikiri za da, eh bwana, unazijua hizo suti wanavaga watu gani? Machizi Muhimbili ndo wanavaga hizo suti. Da, eh bwana, yani katika mtu zero brain wewe kweli nimeamini namba moja. Oya, mkoa wa Dar es Salaam hatuna influencer namna hiyo. Da, wewe bwege sana babu, bonge la bwege. Haya, Wakuria wote wamekukataa. Umekuwa kama vile shetani jini Maimuna uko hivi. Una pa kwenda, bichwa kubwa hivi. Kagololi ya kuchezea pulu uko hivi na bichwa lako linazunguka hivi. Da, kama bundi. Vipi babu? Fedha gani hiyo babu? Da, acha kutuangusha na Dar es Salaam wewe. Lakini umejiangusha wewe, labda nikwambie kwenye mifumo. Si bado misimamo yetu ile ile. Nyamongo hakunaga tajiri Katoro. Tajiri angekaa polini narudia. Tajiri angeozesha ndoa wewe. Chimba madini anakuwaga tajiri, yeye mwekezaji tu kutuletea rasilimali kupeleka Ulaya. Chimba madini tajiri angekaa huko. Tajiri angekuja kufanya harusi Dar es Salaam huko. Eh? Mlimani City wapi watu wote tajiri unakodisha magari unaweka namba ikaweka kibao. Huyo tajiri sasa huyo. Tajiri unaonekana kwenye harusi ya mwanao. Tajiri njoo huku kwenye vyanzo kwa wawekezaji wenzio. Umenunua viota vingapi? Una asilimia ngapi? Tajiri ese. Boya babu umetuzalilisha sana kwa watu wa Nyamongo. Sema poa, si umewakuta wenzao mabushiro ya wenzio hao. Lazima wakukubali, lakini wamekukataa. Yaani umepata aibu kubwa kweli na bichwa lako kama mzinga nyuki. Bonge la fezea. Eti oh, baba sina hela au maskini. Kumbe hata yale magorofa sio yako watu wanavyoongea. Una mjengo huo wewe mdogo wangu. Mtu da. Yaani maisha yako kweli da, kwa nini? Lakini nusu wetu wewe ni mtu wa kufezeeka. Kama klipu zako zingine zimeonekana juzi unafanya mambo ya ujinga. Wewe ni mtu wa fezea. Wewe ni kukatae wewe. Yaani wewe nikichukuliwa kwenda polini nikaaso wewe na bora ni yani wewe Mwijaku pembeni kuna mbuzi na mchagua mbuzi niende naye polini. Najua akitokea adui atalia mee tutakimbia. Sie wewe mtu mjinga, pumbavu kabisa, kuponza njaa. Ai bwana kweli riziki mwanzo wa chuki. Ah, huyu aloanzisha njaa Mungu ambariki sana. Na bonge la aibu umefezeeka, hakuna talo kushobokea. Yaani kule hakuna talo kushobokea, umejizalilisha. Unaongelesha watu, watu wana hasira, migodi haijatoka, unawapigisha kelele tu. Sasa kuna tajiri pale. Tajiri anatunza hela hivi mbele za watu. Wewe unamjua tajiri wewe? Tajiri huyu anakusafirisha Dar es Salaam kwenda Maulaya, ndo bilionea, acha ujinga wewe. Tajiri anatupa hela hivi chini kama kitambaa cheupe.